Baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bona. Wazo letu la leo, alafu, naomba muulize jirani yako aliyo karibu nawe, alafu ndilo wazo letu. Injili tuliyoisikia toka Marko sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 32, mwinjili anatueleza mambo ya mwisho. Anasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Kuna watoto wawili walikuwa wanaulizana maswali. Mmoja akasema, uko kidato cha ngapi? Akasema niko kidato cha 4. Akamuuliza halafu? Sema nikimaliza kidato cha 4 nikishinda mtihani naenda kidato cha 5. Akasema halafu? Sema nikishinda hapo naenda kidato cha 6. Akasema halafu? Kidato cha 6 nikishinda naenda chuo kikuu. Ehe, ukimaliza chuo kikuu halafu? Sema hapo natafuta kazi, natafuta ajira. Ukipata ajira halafu? Sasa nikishapata ajira hapo natafuta msichana mrembo. Msichana mrembo naoa. Ukishaoa halafu? Sasa nikioa hapo napata watoto na walea naweka kwenye shule nzuri. Halafu sema hapo nakuwa na biashara ya pembeni nawekeza. Halafu sema hapo naweza nikastaafu. Sema ukisha staafu halafu? Sasa nikistaafu hapo naanza kula matunda ya jasho langu. Halafu akasema hapo mtazeeka. Sema ukishazeeka halafu? Sema unajua hapo Mungu anaweza akaniita. Akaniita. Aliongea kwa unyonge. Baada ya kufikiria mambo ya mwisho aliongea kwa unyonge. Na sisi tunaalikwa tufikirie mambo ya mwisho. Unaposikia Injili inasema jua litadondoka na mwezi hautatoa mwanga wake, hiyo ni lugha ya mambo ya mwisho. Hata kwa Wahaya, baba wa familia akiaga dunia, wanasema eizoba lyakuntuka, jua limedondoka, enyomyo yengambiro yakuka, yani nguzo imetoka, akabisha kalala, kibatari kimezimika, urumuri rwalala, mwanga umezimika, omwiga gwayomera, mto umekauka. Hivi ndivyo Wahaya wanavyoomboleza. Ndiyo hii inaongea mambo ya mwisho. Kwa hiyo inabidi tujiandae. Ekigwa tikiraga kitakachodondoka akitoi miadi, akitoi appointment. Ndiyo maana kunguru anaenda ameachama, anaweza akapata mdudu wakati wowote. Ekigwa tikiraga. Mwambie jirani yake ekigwa tikiraga. Naomba msukume msukumo, unamwambia ekigwa tikiraga. Jiweke tayari, ekigwa tikiraga. Pointi ya kwanza, kuwa macho. Pointi ya kwanza, kuwa macho. Mwambie jirani yako kuwa macho. Mwambie tena kuwa macho. Kuna watu ambao wanasali wamefumba macho. Kuna fundi mmoja alikuwa anajenga nyumba, akanunua kachakula kake, akaweka pale alipokuwa anafanya ujenzi. Alikuwa amenunua, amemwekea kwenye ka box chakula. Amenunua chips na nini. Basi akaanza kusali, amefumba macho, tena sala ndefu. Mbwa akaja akajichukulia chakula. Mwambie jirani yako kuwa macho. Mwambie usifumbe macho. Sasa kuwa macho nataka kusema ni tofauti na namna hiyo. Kuwa macho Papa Francis ametuambia tuchukue tahadhari, tuwe makini, tutambue linalopita na ambalo halipiti, linalodumu na ambalo halidumu. Roho yako inadumu, ipiganie roho yako, na una roho moja, hauna spare ya roho. Mwambie jirani yako hauna spare ya roho. Pigania roho yako, una roho moja hiyo. Kuwa makini, tambua haya yanapita, haya yanadumu. Roho yako inadumu, itaishi milele, ama mbinguni ama motoni. Kuna padri alikuwa anahubiri, baba mmoja alikuwa amelala. Padri akasema wanaotaka kwenda motoni wasimame. Yule padri akashangaa, akaona baba mmoja amesimama, akajua huyu anataka kwenda motoni. Na huyo baba akashangaa, akaona watu wanamcheka, akasema hey, niambie mbona umesimama? Akasema Father, mimi nataka kukupatia support, naona ni wewe tu umesimama. Padri alikuwa amesimama si kwamba anataka kwenda motoni, alikuwa amesimama kwa vile anahubiri. Na yule jamaa akajaribu kuchenga. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu, motoni ni kubaya, motoni kuna chuki, motoni hamna upendo, motoni hakuna kulishana, motoni hakuna kupendana, motoni yani unasikia watu wanafurahia, wewe unateseka. Maisha ya motoni. Naomba tupendane, kwa sababu maisha yote yanaanzia hapa. Mbingu unaionja kuanzia hapa. Unapoonja upendo unaonja mbingu. Unapoonja chuki na kutopendana unaonja moto wa milele. Mwambie jirani yako tupendane tusipondane. Mwambie tena tupendane tusipondane. Twende pointi ya pili.